Sema kwa sauti kubwa, maombi ya kuvipasua vifungo vya kumezwa vya mashetani. Katika ulimwengu wa roho vipo vifungo, na hivi vifungo vinafanya kazi kubwa kufunga watu. Shetani humfunga mtu akitumia watu wenye miili hapa duniani, na maajenti wake ni waganga wa kienyeji, wachawi, washirikina. Hao ndio wanaowatumia. Maana shetani yeye ni roho, ana mwili. Kwa hiyo amekuwa akitafuta, anapotaka kufunga mtu jambo fulani, lazima apate mwili wa kuutumia ili aweze kufunga maisha ya watu. Kwa hiyo amekuwa ndio desturi yake, kila siku iitwapo leo anakuwa akitafuta tafuta mahala huku na kule ili aweze kufunga watu maisha yao. Kwa hiyo viko vifungo katika ulimwengu wa roho, na hivi vifungo shetani anawafunga watu kwa siri sana, akiwa amejificha, akitumia mawakala wake, ambao mawakala hawa ni mawakala wa giza wenye alama za kishetani, ambao ni maajenti wake, wachawi, washirikina, wanga. Sema amen. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 2:3 na ule mstari wa 4, utaona maandiko matakatifu yanasema hivi. Na fungua Biblia yako pale Zaburi 2:3 na ule mstari wa 4. Watenda kazi yote mpo hapa ndani ya nyumba, Mungu awabariki sana. Mkae vizuri kama askari wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Wakufukiza uvumba kwenye madhabahu. Nikikwambia daka mic na daka faster, sema amena. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Kwa hiyo kaa vizuri. Kuna jambo nataka likatokee leo kwa ajili yako. Sema amen ya kutosha. Zaburi 2:3-4, maandiko yanasema hivi: na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Emsema yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Bwana anawafanyia nini? Bwana anawafanyia nini? Kumbe vifungo vyako vikifunguka, vifungo vyako vikipasuka, Mungu huwa anawafanyia dhihaka adui zako. Mungu huwa anawacheka adui zako. Mungu huwa anawacheka watesi wako. Ni huzuni ya Mungu kuona mtoto wake anapitia mateso. Ni huzuni ya Mungu kuona mtoto wake anahangaika. Ni huzuni kwa Mungu kuona mtoto wake analialia ovyo ovyo, kwamba analia hajala chakula, kwamba analia hana mtaji, kwamba analia kazi haiendi. Biblia inasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzikata kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, anawafanyia dhihaka. Kumbe vifungo vikidondoka, Mungu anacheka. Vifungo vikiharibiwa, Mungu anacheka. Adui akipigwa, Mungu anacheka. Adui akianguka, Mungu anacheka. Ni furaha ya Mungu kuona wewe unafunguliwa. Ni furaha ya Mungu kuona wewe unaishi maisha mazuri. Ni furaha ya Mungu kuona wewe unastawi. Ni furaha ya Mungu kuona wewe unainuliwa juu kuliko vitu vyote. Ndiyo Mungu anacheka. Ndiyo Mungu anawafanyia dhihaka. Leo Mungu awafanyie dhihaka adui zako. Mungu awafanyie dhihaka watesi wako. Mungu awafanyie dhihaka wale wanga. Mungu awafanyie dhihaka wale wachawi. Mungu awafanyie dhihaka waliokuwekea mitego. Mungu awafanyie dhihaka waliokufunga. Mungu awafanyie, nasema hivi, waliofunga vifungo kwenye maisha yako, Mungu anavipasua vifungo leo na atawafanyia dhihaka. Sikiliza, adui alisema kwamba tumemfunga ili asisome, tumemfunga ili asifanye biashara, tumemfunga ili asistawi, tumemfunga ili asiende ng'ambo, tumemfunga ili asipande ndege. Lakini cha ajabu, kifungo kitakapopasuka, Mungu atawafanyia dhihaka, atawacheka kwa kicheko kwamba umefunguliwa. Ile ndege waliokufunga utaipanda, ile shule waliofunga utaisoma, kile chuo ulicho apply utakwenda, kwa maana Bwana amekusudia kuwafanyia dhihaka. Linasema Jehova Nisi awafanyie dhihaka adui zako. Ni usiku wa kuwafanyia dhihaka watesi wako waliokufunga sana, waliofunga sana, lakini mbingu zimefunguka kwa ajili ya kuwafanyia dhihaka au adui waliokusomea, au watesi waliokusomea, au mateso yote kwako yaondoke kwa jina la Yesu.
Mshike mwenzako mkono, mwambie Mungu ameketi mbinguni anawafanyia ziaka. Kaweka nne, sema Bwana anawafanyia ziaka adui zangu wote, anawafanyia ziaka watesi wangu wote waliopanga mabaya juu yangu mimi. Mungu anawafanyia ziaka, anawafanyia ziaka, anawafanyia ziaka. Si walikufunga kifungo wakaapa wakasema kwamba kifungo hiki awe mwembamba kama sindano, lakini cha ajabu unashtukia kifungo kimepasuka pwa, unashtukia unanenepa ghafla. Unasema wale waliokuwa nasema namba 1, sasa hivi huyu mama ni umbo namba 8. Sema amen, sema amen, haleluya. Hujanielewa wewe. Kuna kifungo kinapasuka kwa jina la Yesu. Kuna kifungo kinapasuka kwa jina la Yesu. Waliokuambia namba 1 sasa watasema umbo namba 8, watasema umbo namba 6. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekipasua kifungo chao. Bwana atawafanyia ziaka adui zako. Aketie mbinguni anacheka, anacheka, anawacheka adui zako. Wamefunga sana, wamevunja nazi sana njia panda. Ayayaya, hizo nazi zivunjeni, sisi tutaziungia mboga kwa jina la Yesu. Tutaziungia mboga kwa jina la Yesu. Msitutishe na nazi waganga wa kienyeji, msitutishe na nazi washirikina wachawi. Sisi sasa tumejaa roho wa Bwana. Tukikutana na nazi njia panda, tunajua hizo hazituhusu sisi, tunazikusanya kwa ajili ya kuingia nazi. Sema amen. Mwambie mwenzako usiogope nazi. Ukikuta nazi mlangoni mwako, ichukue, ungia mboga, ungia maharage, kula kabisa, wala utazulika. Pigie Yesu makofi ya ushindi. Sema amen. Yeye anakuwa anachungulia nje, yani anapasua pale nazi pwa. Sema amen. Yeye anapochukua ile nazi anakuja anasema, ninapovunja hii nazi ndivyo huyu mtu uchumi wake upasuke. Sema sasa amekuja kunipasua, sasa ngoja naiungia nazi sasa. Mnaompasua Bwana yuko pamoja naye, ameketi mbinguni anacheka. Hii nazi naiungia mboga, ninaila, maisha yangu hayatapasuka, uchumi wangu hautapasuka, kazi yangu haitapasuka, ndoa yangu haitapasuka, familia yangu haitapasuka, watoto wangu hawatapasuka kielimu, maana Mungu yuko pamoja nami ili kuniokoa. Riapasakariabashaka. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu mmoja hapa kwa jina la Yesu. Ninaongea na mtu mmoja hapa kwa jina la Yesu. Ninaongea na mama mmoja hapa kwa jina la Yesu, ambaye wamekusomea kwa vifungo vyao, wamekusomea kwa vifungo vyao, wamekufunga sana muda mrefu, lakini ni usiku wa kuvipasua vifungo vyao, na Mungu atawafanyia ziaka kwa jina la Yesu. Bwana atawafanyia ziaka kwa jina la Yesu. Yeye aketie mbinguni anacheka, anacheka, anawafanyia nini? Ziaka. Mwambie mwenzako, unajua ziaka wewe? Sema amen. Unajua ziaka wewe? Ukifanywa tu ziaka na binadamu wa kawaida unajiona kama vile umejinyea. Sema amina. Sasa Mungu, piga picha, Mungu amfanyie ziaka adui yako. Sema amina. Sema amina. Anafutika kabisa, anafutika kabisa. Haleluya. Kuna macho fulani ukifanywa ziaka unajiona imekuwaje? Jicho la Bwana liko juu ya adui zako. Macho ya Bwana yako juu ya adui zako. Macho ya Bwana yako hapa duniani yakiwatazama wema na waovu. Macho ya Bwana yako hapa duniani yakiwatazama wema na waovu. Mwovu adui yako Mungu anamuona na anasema hivi, amekufunga sana, lakini wakati umefika sasa, huyo adui yako lazima adondokee pua, kichwa chini, miguu juu, na wewe uwe kichwa tena kwa jina la Yesu. Nasema inuka tena kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya, haleluya. Ninaongea na mtu hapa, mwambie tunavipasua vifungo. Mwambie ni makesha ya kuvipasua vifungo vya kumezwa vya mashetani. Sema vya mashetani. Lazima vifanyaje? Lazima vifanyaje? Lazima vifanyaje? Lazima vifanyaje? Piga Yesu makofi ya ushindi.
Petro wa kwanza 5:8 anasema hivi, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kumbe ni kawaida ya shetani kuzunguka zunguka kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa. Anakuwa anazunguka zunguka akitafuta wenye nyota, akitafuta wenye akili nyingi, akitafuta wenye vipaji, akitafuta waliovikwa vipawa, karama, waliovikwa uwezo ambao si wa kawaida. Sema amina. Waliovikwa sauti za kuziteremsha mbingu kama kina Aslay. Sema amen. Hao shetani watafuta tafuta. Ndio maana watu kama hawa hawataki kumpa ibilisi nafasi. Sema amina. Maana anapozunguka zunguka, manake Aslay hapo ana moto. Sema amina. Kwa hiyo shetani anakuwa anatafuta aingilie wapi, anakuwa na moto, anatafuta nitawezaje kummeza, nimfunge kifungo changu cha kummeza, nitamezaje hichi kipawa alicho nacho, nikichukue kikatumike gizani, kikatumike kwa manabii wa uongo, kikatumike kwa waimbaji wa kishetani. Si unanielewa? Hiki nitakipinduaje? Akija anakuta kuna moto. Sikiliza, unapomtumikia Mungu katika roho na kweli, Mungu anakuwa amekuzungushia ukuta wa moto. Ukuta wa moto. Unamkumbuka Ayubu vizuri, alikuwa akiomba usiku na mchana, njia zake ni kamilifu, anamcha Mungu katika roho na kweli. Nchi nzima ya Usi, Ayubu alikuwa ni mkamilifu, hapana kama yeye. Na shetani alikuwa anamtafuta tafuta yule mkamilifu ili aweze kupitisha mshale wake, aweze kummeza Ayubu. Biblia inaniambia hakuweza kuingia kwa sababu Mungu alikuwa amemzungushia wigo, alikuwa amemzungushia ukuta wa moto. Ninatabiri juu yako, endelea kumcha Mungu katika maisha matakatifu, endelea kutembea katika njia ya haki, endelea kutembea katika njia ya kumpendeza Mungu. Mungu Baba wa mbinguni anakuwekea ukuta wa moto. Ukisoma kwenye kitabu cha Zekaria, andika Zekaria 2:5. Zekaria 2:5, maandiko matakatifu yanasema hivi, mimi nitakuwa ukuta wa moto uzungukao pande zote, na huo utukufu wa nani? Wa Mungu utatoka ndani yangu. Hiyo ni Zekaria 2:5. Kumbe unapomcha Bwana, unapomtumikia Bwana, kuna utukufu, kuna